Awamu ya kwanza itahusisha ujenzi wa hiyo miundombinu. Awamu ya pili ni endelevu. Yaani tukianza kuyasambaza kwenda kwa wananchi, hilo ni zoezi endelevu tutakuwa tunalifanya kila siku kadiri watu watakapokuwa wanaongezeka na kata inavyokuwa kubwa, hilo halitaisha. Kuwasambaza maji kwenda kwa wananchi ni kazi endelevu. Lakini wananchi wawe na uhakika kabisa tutapata chanzo cha maji cha lita milioni 6 na tutakuwa tuna uhakika wa kuwa na maji kwenye kata ya Pangani kuliko kata zingine zote zilizobaki. Sasa tulianza mchakato jinsi ya kutatua hii tatizo, tukafanya survey kila kitu, tukaandaa mradi mzuri kabisa wa bilioni 8.9. Mradi unahusisha ujenzi wa booster, ujenzi wa tanki la lita milioni 6 na laini ya kusambazia maji. Mradi kwa ujumla unagharimu bilioni 8.9.
Mama Samia ametutendea haki, tumpigie makofi tafadhali. Na sisi wawakilishi wenu tumewatendea haki, mtupigie makofi. Mimi kama diwani wenu nikishirikiana na mbunge wetu tumefanya mambo makubwa ambayo hata nyinyi huko mliko mnayaona. Uongo kweli? Sasa nitayasema machache kwa maeneo. Nikianzia huu mtaa, tuna shule yetu kongwe hapa ya shule ya msingi, si mnaijua wana Pangani? Ilikuwa imechoka. Uongo kweli? Leo mnasemaje?
Inang'aa.
Kazi ya Mama Samia mbunge Koka na Mheshimiwa Mdachi na kipa wetu mwenyekiti wa serikali ya mitaa.
na Koka,
Uongo kweli? Tumpigie makofi mwenyekiti wetu.
Tunayo sababu ya kujivunia maendeleo tulionayo ambayo yanatokana na Chama cha Mapinduzi.
Amina.
Tunayo sababu ya kujivunia maendeleo tulionayo ambayo yametokana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tunayo sababu ya kujivunia maendeleo ambayo tunayaona yanayotokana na mwakilishi wetu wa jimbo la Kibaha Mjini Mheshimiwa Sylvester Francis Koka.
Ongea mama kweli.
Tunayo sababu ya kujivunia maendeleo tulionayo ambayo yanatokana na Mheshimiwa Augustine Mdachi.